Bondia Terence Crawford ni bondia kivutio kwa bondia wa nchini Tanzania Hassan Mwakinyo, na wawili hawa wameshawahi kukutana huko Marekani wakati Hassan Mwakinyo alipoweka kambi kwa ajili ya maandalizi ya mapambano yake hivi karibuni. Mara kadhaa Hassan Mwakinyo amesikika akimtaja kwamba bondia huyo Crawford kwamba ndiye bondia anayemvutia katika swala zima la ngumi. Sasa bondia huyo Terence Crawford anaripotiwa kufanya pambano la kihistoria la kuwania taji la uzito wa welter, pambano ambalo atapigana na bondia Errol Spence Jr. Mtandao wa BoxingScene.com wameripoti kuwa mazungumzo kati ya kambi zote mbili yamesababisha wawili hao kukubaliana kimsingi kuhusu pambano hilo mwaka huu. Inasemekana kuwa swala hilo sasa liko mikononi mwa timu zao za kisheria ili kutoa maelezo ya mwisho kwa matumaini kwamba makubaliano yatasainiwa na vita kati ya wawili kutangazwa siku za hivi karibuni. Pambano kati ya mabondia hao litagonga vichwa vya habari na limepangwa kufanyika Novemba 19 katika ukumbi wa MGM Grand Garden Arena huko Las Vegas. Makubaliano ya mwisho yalifanyika wiki hii wakati wa wawakilishi wa bondia Crawford walipokubali awamu ya mwisho ya masharti iliyowasilishwa na timu ya mwanasheria inayomwakilisha bondia Spence. Kwa mujibu wa ESPN, wanasema kwamba mpango huo utajumuisha kifungu cha mechi ya marudiano kwa atakayepigwa katika pambano hilo kufanyika. Lakini pia inasema kwamba mshindi atapata sehemu kubwa ya mapato ya pambano hilo la marudiano. Pambano hilo linatajwa kwamba litaamua bingwa wa kwanza asiyepigwa wa uzani wa welter katika zaidi ya muongo mmoja, huku Spence yeye akishikilia mataji ya WBC, WBA na IBF, huku Crawford akiwa na mkanda wa WBO. Pambano hili linawezekana likawa ni kati ya wanandondi ambao wamekuwa katika orodha ya watu ambao wanatamaniana kwa sana kupigana kwa miaka kadhaa tangu Crawford ambaye hapo awali alikuwa bingwa wa uzito wa super lightweight. Spence anashikilia mkanda wa IBF pekee, taji aliloshinda kwa kumchapa Kell Brook mnamo mwaka 2018. Bondia huyo mwenye umri wa miaka 32 tangu wakati huo ametetea mkanda huo mara sita. Wawili hawa wamekuwa wakiandikiana katika mitandao ya kijamii. Katika moja ya chapisho ya Crawford alimpongeza Spence kwa pambano kubwa na kusema kwamba anatarajia pambano lao kubwa zaidi litatokea, na akamwambia kwamba anatarajia pambano kubwa na la kweli litatokea kati yake. Nini mtazamo wako juu ya pambano hili la bondia huyu Terence Crawford, bondia ambaye Hassan Mwakinyo anamuhusudu lakini pia anamuhamasisha, ambapo Terence Crawford imetangazwa kwamba atapambana na Errol Spence Jr. kama mazungumzo yatakamilika? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter. Tafuta 1news Tz au unaweza kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini au description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter. Lakini kwa sasa una nafasi, kama wewe ni mjasiriamali, mfanyabiashara, una nafasi ya kutangaza nasi katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni kutuandikia mawasiliano yako kupitia katika ujumbe mfupi katika Facebook, Instagram au Twitter za 1news Tz. Tuandikie ujumbe mfupi au tu DM, tuachie mawasiliano yako hapo, tutawasiliana na wewe na moja kwa moja tutawasiliana na wewe na kukuwekea tangazo lako hapa ya 1news Tz katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz.